Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana na MANAGER DING'ANO. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Ding'ano, anakuaje?
Udi.
Kama kaa. Bwana, Zarau moja kati ya ngoma ambayo kikweli inafanya poa zaidi, lakini kwa sasa hivi kidogo ameweza kuleta mtafaruku mzito zaidi kati ya Harmonize pamoja na Zuchu, lakini sio sababu kuu ambayo inayosababisha kwamba hawa watu waweze kuingia katika majibizano. Moja kati ya kitu ambacho kimeleta mtafaruku ni Zuchu kuweza kuondoka kwa Diamond kiasi kwamba ilimpelekea Harmonize kuweza kujibu ama kuweza kuizungumzia hii situation akisema kwamba shemu la mashemu haujui, and then akaweka ile video ambayo alipost Insta story ambayo inaonyesha mtu anakula ugali na dagaa, afu hiyo video ina ngoma ya dharau, kipande ambacho kinasema kwamba ama verse, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. And then yule ugali bwana, design ambayo unavyoonekana it's like kama katuni fulani hivi.
Umesema Zuchu amefanyaje?
Zuchu ameingia katika majibizano makubwa zaidi na Harmonize.
Sema Zuchu ameondoka.
Yes, Zuchu kaondoka kwa Diamond.
Kaenda wapi?
Anajua mwenyewe alipoenda sasa hivi, hakai tena kwa Diamond.
Wewe umemwona Zuchu anaondoka kwa Diamond?
Ndio hali ambayo ipo sasa hivi.
Nakuuliza wewe top level, umeshamwona Zuchu king'ang'anizi anaondoka kwa Diamond?
Kaandika hata mwenyewe je story.
Hawezi kuondoka. Anaanzaje kuondoka? Yale matukio yanapigwa kila siku na yuko pale. Hana ubabe wa kutoka. Hana mutasari wa kutoka. Na hawezi kutoka. Kwa sababu za msingi ambazo ziko ndani wewe huzijui.
Sababu za msingi.
Yale matukio unayoona yanapigwa Zuchu, yale matukio yapo zaidi ya 100. Lakini Zuchu umeshamwona mbeba mabegi amebeba alfadi yake kaondoka. Yuko pale pale. Mondi zunguka, nenda huko, nenda huko, lala huko huko wiki, wiki mbili, anamkuta Zuchu ameshapikia chai anakunywa. Hana hata habari.
Kwa ndio maana sababu ya Harmonize kumwita king'ang'a.
Yeah, of course sio Harmonize. Mange Kimange sana namwambia kila siku. Achana na Harmonize kwanza. Mambo ya kung'ang'anizi sio Harmonize. Harmonize ndio tukio la juzi tu hapa baada ya kuona mtoto wa kike amekuja juu. Lakini King'ang'a, jina la King'ang'a amelitoa Mange Kimange. Na Mange Kimange ndio anemjua vizuri Zuchu na Diamond. Analijua penzi lao kiunaga ubaga kuliko hata mimi na wewe. Kwa hiyo Zuchu ana haha tu. Haya matukio bado sana. Mpaka aseme po.
Paka.
Aseme po au abebe mabegi aondoke. Tuone kabisa anawasha alfadi yake anaenda nyumbani kwa mama Khadija Kopa. Sijui umeelewa? Lakini Zuchu yuko bado mjengoni pale pale Mbezi Beach. Bali hapa. Haendi kokote.
Lakini pia Zuchu alimjibu Harmonize. Alisema kwamba baba zima kazi kudandia visivyo kuhusu. Mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya nusu yako ushenzi. Hapo akamwita koma kisturi.
Katika wanamuziki ambaye hawana adabu, kwa kwanza Zuchu. Katika wanamuziki ambao hawajitambui yuko sehemu gani, anafanya nini na ni mtu aina gani, Zuchu. Mwanamuziki asiyejitathmini, Zuchu. Mwanamuziki asiyejielewa, Zuchu. Sawa. Mwanamuziki ambaye king'ang'anizi na hawezi kutoka pale, Zuchu. Yote anamhusu yeye. Wenzake muda sana wameshaondoka. Tukio moja timu. Matukio mawili timu. Zari kafanya matukio mangapi? Anajielewa. Siku ya Valentine Day si akatuma ua jeusi liloungua kwamba mapenzi mimi na huyu mwamba imeishia hapa. Ndo mwisho hapo hapo. Watu wamepanda ndege sana kwenda kuomba samahani South Africa. Mameneja wote, viongozi wote na mashehe juu. Watu wenye heshima zao hapa mjini. Wanapiga goti kwa Zari. Zari anasema no, imeisha hiyo. Unajua alikosea wapi Mambino?
Sijui niambie.
Wewe ukiona mwanamke wako anakuchiti, kwa nini unatangaza? Achana naye. Utawatangazia wangapi ambao wanammega?
Ndio kile kipindi kile kinapita P Square.
Si ndo alikaa kwenye media mwenyewe akasema Peter akina P Square wananichukulia mzigo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo Zuchu akawa jitathmini. Harmonize habishani na mtu yoyote. Harmonize kabishana Kajala kipindi fulani.
Ni mpenzi wake, atashinda kubishana kanyanga kama huyu. Kindaundau tu. Ana mbele la nyuma. Vipi babu? Harmonize ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ukimgusa naye anakugusa. Kaanza basha yake kamgusa Harmonize kamgusa. Naye kaja mpenzi mtu kamgusa. Hii yote hii watusaulishe upuuzi wao wa show ulivyobuma. Au hujui? Hiyo michezo sisi tunaifahamu vizuri tu.
Unataka kusema kwamba hii imetengenezwa.
Ipi?
Hii ya Zuchu na Harmonize.
Zuchu na mpenzi wake wametengeneza drama kwa Harmonize.
Ah, okay, kwa imetengenezwa drama.
Ili wafiche hii show yao hii ambayo imebuma pale wapi Kijitonyama.
Kwani swali ni kwamba kati ya Zuchu na Harmonize nani alimwanza mwenzie?
Sio nani alimwanza mzie bana, maswali yako ya kitoto staki. Nimekuambia ameanza bwana wake kumchokoza nani? Harmonize.
No.
Harmonize mwisho wa siku akajikuta amepost ile pale haujui sijui nini sijui nini dharau nyimbo. Mama Kindamkwisa amepigwa KO huko analia kuna ndo hapo hapo kajibu. Sasa Harmonize umeshamwona siku moja anakaa kwenye mtandao akamchokonoa mtu. Wanaanza wao. Wewe umeshamwona mtoto kaanze muziki anamgusa mtu?
Kwa hiyo vita.
Hawana mzungumzia mtu. Harmonize hata kwenye interview zake mgusi mtu. Sawa, kwenye show zake akiandaa hana upepo na mtu. Anasimama mwenyewe na anatoka na kijiji chake anaenda nacho Konde Gang.
Kwa hiyo ni vita watu wawili na mapenzi juu.
Hii ni vita ya mpenzi wake Diamond na Zuchu. Huyu Harmonize kawekwa tu hapa. Hawa wenyewe hawa wameshavurugana, kuna kitu kinachoendelea hapa. Kwa hiyo sasa huku ndo ameona sehemu ya kukimbilia. Na anawaweka vile vile. Na mja Harmonize wa vijembe tumwambia nini?
Jakatoka ngoma hapa.
Kuna nyimbo moja hivi sijui shinyanya shinyanya ameposti Poshy Queen shinyanya shishone sio, alafu kuna kishondo kimekaa.
Nyashi nyashi.
Nyashi nyashi. Ah, sasa. Konde Gang hapana, wale jamaa wanajua kuumiza watu. Zuchu halali usingizi mpaka leo. Anajikuta anajibu anatoa, anajibu anatoa. Kila akiandika anafuta, kila akiandika anafuta. Atajibu nini? Bwana wake kasaliti amri, yeye nani?
Lakini baadaye tulimwona Zuchu kakaa kimya, Harmonize akawa anaendelea, anapost tu vijembe.
Zuchu ataongea nini? Mwanaume ndo anatakiwa aongee. Hata msikitini mama mwanaume. Mwanamke uko nyuma huko. Babu vipi unakula ushuzi tu.
Labda pengine kwamba uongozi ulimkataza bwana usimjibu chochote.
Uongozi bana, uongozi bana, yule bana, uongozi mpenzi wake. Mpenzi ndio uongozi, mpenzi ndio uongozi, uongozi ndio mpenzi. Hana uongozi, ndio maana kurupuka anaongea vitu ambavyo havipo. Anagawa content kila kukicha, hajui kwamba anawaumiza wenzake.
Jana kuna video ambayo ilikuwa na trend sana ya Diamond. Anasema kwamba alikuwa afanya interview katika media yake kwamba mwanamke akimzingua anampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mbona Zuchu aondoke? Zuchu aondoke. Tutabaki pale pale. Zuchu atoki na nakwamba Zuchu usitoke. Mimi hapa Ding'ano Zuchu usitoke, baki hapo hapo. Akakae wiki, miezi, miezi mitatu, minne, wewe ndo mama mjengo hapo. Ukingoka tu umefeli. Watu sahau kuanzia kwenye mziki mpaka media, utaenda kulima sasa nini pweza Unguja.
Kingoka.
Usitoke mama mtu hapo. Baki hapo hapo uliposimama mlingoti.
Lakini kwamba Diamond anasema kwamba hajawahi kuachwa.
Nani?
Diamond.
Mbona Zari kamwacha? Aliyeposti huo jeusi nani? Si Zari? Akatuma hapa kina nani, sitaki kuwataja hapa viongozi hapa. Wakaenda wapi South Africa kwamba samani. Zari ndo amempiga chini Diamond. Zari ndo kampiga chini Mwambino. Wafu Mwambino amependa. Kalia sana. Sawa bana. Akimbilia kwa Natasha. Natasha naye, Natasha baba ana hela, mama ana hela, mwenyewe ana hela. Huwezi kumsumbua kwenye penzi. Kampiga na kigongo kimoja, Zari kaondoka. Hakuamini Diamond. Ndo akakimbilia huko. Kwenye ufito huko.
Okay, kuna moja kati ya kitu ambacho nikicompare story iliyotokea jana Zuchu pamoja na Harmonize, and then nikirejea kwa kile ambacho Harmonize alikisema ama alikiposti kusema kwamba Mondi wa Zari pasinge tosha, na hii nikija kurejea kama Harmonize anazidi
Mlimani City ya Zari kitamba nini ile? Ilikuwa nini? White ni white nini?
white part
Table milioni 20, 15, 10, milioni 5, milioni 3, milioni 2, 50,000 uingie, si ndio? Palikuwa patoshi pale. Anamaanisha Mondi wa Zari sio huyu Mondi wa Zuchu. Vitu viwili tofauti.
kwamba Zuchu ana
Zuchu kwanza hana mvuto, Zuchu hana nyota. Hiyo ndo shida. Ala.